Mwaka mpya kwako na kwetu wote ambao tuko kwenye ukumbi huu. Ni matumaini yetu Bunge kwamba mwaka huu utakuwa ni wa mafanikio makubwa zaidi na zaidi. Niwapongeze sana wale wote ambao mmepata kiapo leo. Wenzetu kutoka Tume ya Utumishi wa Umma, nashukuru kuwafahamu na hongereni sana, mna kazi kubwa mbele yenu. Marasi, manaibu makatibu wakuu, makatibu wakuu, Mheshimiwa Waziri, hongereni sana sana sana. Sisi Bunge tutafanya kazi na nyinyi kwa karibu sana. Kwa vyovyote vile lazima utafika wakati ambapo tutakutana kule bungeni Dodoma, au baadhi ya wabunge watakapofanya ziara katika maeneo yenu ya kazi. Tutafanya kazi kwa pamoja. Niwahakikishie ushirikiano wa kila aina kabisa. Tutatoa kila aina ya ushirikiano ili kazi ziwe bora zaidi. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya tano ina kasi ya kipekee ambayo hatujawahi kuiona huko nyuma. Kwa hiyo ninapowapongeza hawa ndugu zangu, wakati huo niwape pole kidogo kwamba sasa mvute soksi. Mvute soksi. Maana Mheshimiwa Rais, wakati zoezi la kuapisha linaendelea, sisi tumekaa huku, nilikuwa naangaliana na waheshimiwa mawaziri, naona wamechoka. Nikajiuliza, hivi mawaziri huwa mna likizo? Nawaombea likizo Mheshimiwa Rais. Moja moja angalau mwezi kidogo. Lakini umewapa wasaidizi watakao kwenda kusaidia kazi, na mimi kwa sababu nafanya nao kwa karibu kazi waheshimiwa mawaziri kule bungeni, kwa kweli nashuhudia wanachapa kazi ambayo haijawahi kuonekana kabisa. Tunashukuru sana kwa hilo, na basi nitumie nafasi hii kusema wengine wote basi katika mawizara mbalimbali na idara za serikali, najua tumebadilika sana, lakini basi tuendelee kuchapa kazi katika kiwango kile kile ambacho waheshimiwa mawaziri wetu wamekuwa wakionyesha katika nchi yetu, na kwa maana hiyo tumsaidie rais vizuri zaidi. Namalizia kwa kuhakikishia ushirikiano. Bunge letu liko tayari kufanya kazi nanyi, na mkiona kuna haja ya kuwasiliana na spika wakati wowote ule katika jambo lolote lile, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii.